Hatari yake salama.
Umeniangusha sana ndege wa moto. Sikutegemea kwa uwezo wako na uzoefu wako katika uchawi ungeangushwa na kitoto kama kile. Haya ni matusi ndege wa moto. Hivi unadhani wanahimaya wakizisikia hizi taarifa watatuogopa tena? Ndege wa moto, tuna njia moja tu katika hili, na njia pekee tulionayo ni kuishinda hii vita na si vinginevyo.
Mbona sio unagea uji? Una donge, panda juu uzibe.
Kambale, bado unanifuatilia? Usikie alichokwambia chifu.
Nikufuatilie kwa kipi ulichokuwa nacho Nduna? Wakati wako ushapita. Huu ni wakati wa mdogo wako sasa. Kwa jinsi chifu alivyokuwa anakusifia upo vizuri, nahisi na mdogo wako atakuwa yupo vizuri zaidi kuliko wewe, maana hajatumika sana.
Kambale, ni bora unichukue mimi, usimchukue mdogo wangu.
Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi.
Mpo sawa? Nendeni nyumbani.
Hivyo asingekuwa yule kijana mgeni, huenda ningefia kule polini.
Pia nasikia alishawahi kumpiga chifu.
Na sasa kama ana nguvu kumzidi chifu na mara kadhaa ameshatoa msaada kwa watu, kwa nini tusimfanye kuwa chifu wa hii himaya?
Tumfanye kuwa chifu? Hivi tunamkabidhi vipi himaya mtu ambaye hatujui ametokea wapi?
Hiyo sio tatizo. Kikubwa ni anajali na kuthamini kuhusu wengine. Hiyo kwetu inatosha sana. Maana ni heri ya mgeni anayetujali kuliko mzawa anayetuumiza. Au nyewe mnaonaje ndugu zangu?
Ni kweli.
Ndege wa moto, ni nani huyu?
Mwanangu Tenge, naomba msaada wako.
Wakulu, mizimu ya SUNGWI, wazukulu wenu tumekuja kwenu. Kuna jambo tunahitaji msaada wenu. Mke wangu ni mjamzito, ila hatuna uhakika kama hii mimba ni ya chifu ama hii mimba ni ya kwangu. Ila kama hii mimba ni ya chifu, tunaomba muiharibu isije katuletea laana na mabalaa kwenye ukoo wetu. Tunaomba wakulu. Maana ilikuwa ni mimba ya chifu.
Binti mfalme, huu ni mzigo wako na nimepewa nikuletee, na aliyenipa.
Usimalizie, nishamjua. Wewe uogopi? Unaililia yako. Aliyekupa iliua yuko wapi?
Ni mimi hapa kipenzi chako, Msamboi wa himaya hii, Kambale na Teleza. Sina shirikisho wala ndondo. Vipi, umeipenda zawadi nilokuletea?
Kwa hiyo chizi ndio aliyekupa iliua. Hivi wewe Kambale unanitafuta nini? Unataka nibinuke samasoti ndio ujue sitaki unifuatilie? Unachokitaka nini kwangu Kambale? Kambale mimi nimekuchoka. Kambale unaninyanyasa, Kambale unanitesa, nimekuchoka Kambale. Kambale unanitesa. Kambale umekosea nini? Unataka nini Kambale? Nimekuchoka. Wewe uogopi? Unaililia yako Kambale, unaililia yako. Yako Kambale unaililia. Mimi nimekuchoka Kambale. Unanisumbua piskali. Kambale. Unaitaka yako chuchu kozi. Kambale nimekuchoka. Nimekuchoka Kambale. Kambale nimekuchoka. Jamani. Kambale nimekuchoka. Kambale ndio kuninajisi ni mtoto 2000. Kambale unailia yako, unaitaka yako Kambale. Kambale nimekuchoka. Andazimwe. Unataka kuninajisi Kambale kwa mara moja.
Alafu wewe Nimeumbuka vibaya, naona hata aibu.
Mbona maziwa yangu yako wazi na yanaonekana kama yamenyonywa?
Haujui ameenda wapi?
Sijui chifu.
Ulikuwa umeenda wapi?
Nilibana na kiu chifu.
Sasa singeomba maji ungepewa.
Huwaga situmii maji.
Haunywi maji? Kama unywi maji unakunywa nini?
Huwa anakunywa maziwa, na sio maziwa ya ng'ombe, ni maziwa ya mwanadamu.
Ozam Zambi. Chifu, huyo ni nani? Hata hivyo huu mguu ulikuwa wa kwako chifu.
Una jambo gani?
Chobi na mke wake wametoa mimba yako chifu.
Una uhakika?
Ndiyo chifu, tena nimewashuhudia kwa macho yangu.
Yaani mmeua kiumbe changu yali ya kuwa mimi sina mtoto. Na kwa nini nimetoa mimba yangu?
Lakini chifu, mimi bado ni mke wangu, tena bado ninaishi naye. Anaweza vipi kuzaa na mwanaume mwingine ihali bado yupo kwenye ndoa? Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu chifu.
Sasa adhabu yenu itanibidi nizae na mdogo wenu.
Ozamu Zambi.
Huyu ni nani?
Ni kijana dada yangu kutoka kijiji cha jirani, amekuja kunitembelea.
Unaitwa nani?
Ni bubu, hawezi kuongea.
Vipi? Mdogo wako yuko wapi? Na mbona hajaja kuitumikia adhabu?
Ametoroka.
Ametoroka? Hivi mnadhani mnaweza mkacheza na akili yangu? Ndege wa moto.
Hayupo.
Endapo nikagundua mnamficha au kuna mahali mnafahamu alipo, ardhi na mbingu vitanichukia kwa nitakachowafanyia.
Kwindi mdogo wangu, hichi tunachofanya ni hatari. Iwapo chifu atajua, wote sisi tutakufa.
Dada, mi sipo tayari kutumikia adhabu ya kuzaa na chifu, na naamini chifu hata nigundua.
Muda mrefu sasa tumekuwa tukitafuta mtu mwenye uwezo wa kumzidi nguvu chifu, na wewe ndiye mtu pekee ambaye umeweza kumpiga chifu. Unaonaje ukawa chifu kwenye himaya yetu?
Sidhani kama ninaweza kuwa chifu. Na isitoshe, mimi bado ni mgeni kwenye hii mali. Hivyo sizijui mila wala taratibu za hapa. Sasa nitawezaje kuwa chifu na ilhali sizijui hata taratibu za himaya yangu?
Hivi mnaweza mkaniambia mko mnajadili nini hapa?
Kwani kuna ulazima wewe kujua kile kinachojadiliwa na watu?
Tenge.